Ruto Ukambani wamemkemea vikali aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, wakimtuhumu kwa kusambaza madai ya uongo dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza katika uwanja wa Kinyui, kaunti ya Makueni, wakati wa uzinduzi wa mpango wa kuwawezesha waendesha bodaboda, katibu wa kitaifa wa UDA na mbunge wa Mwala Vincent Kawaya amesema kuwa ni jambo la kusikitisha kwa Gachagua ambaye aliwahi kuwa naibu rais akigeukia propaganda badala ya kutoa ushauri wa kimaendeleo. Kwa upande wao, seneta mteule ama seneta maalum Tabitha Mutinda na mbunge wa Kangundo Fabian Chule wameunga mkono kauli ya Kawaya, huku wakimtaja Gachagua kuwa kiongozi aliyejitenga na uhalisia wa utawala. Viongozi hao walisisitiza kuwa matamshi ya Gachagua ni ya kupotosha na ya dharau kwa serikali ambayo aliwahi ihudumia.
Magavana, sasa who are you now to lecture people jamani? Wewe jisikize vizuri sana. Advising people ati vile serikali inapaswa kupangwa, what you should do, what you should not do, the do's and don'ts in government. Yes, wewe si ulikuwa hapo. Hizi vitu mzuri wewe unatuambia mbona hukufanya? Why is it you have not done them because you had 2 years? Kwa nini hukuzifanya so that you can learn a good example ya vile vitu zinafanyangwa? Na hii mambo mingi ya kelele, hiyo kelele iwache.
Wakati hiyo jamaa wa US alipokuwa ndani ya serikali alikuwa ananung'unika. Wakati sasa ametoka nje bado ananung'unika. Na Waswahili walisema nikiwa ndani apiga kelele, nikitoka nje unanung'unika, kisha wasema mimi sikupendi.
Wakati Riggy G miaka 2 alikuwa deputy president, naibu wa rais, hizo vitu hakuwa anaziona. Sasa wewe wakati ulikuwa kwa ofisi unakaa pale unaamka vizuri, na anakumbuka akiambia Raila anaamka 6 am kwenda kwa ofisi yake kufanya kazi. Sasa hiyo kazi alikuwa anafanya, hizi vitu hakuwa anaziona saa hizi, hakuwa anajua kama kulikuwa terrorist huko Wajir. So hii kupangwa, hii kuona Wakenya ni kama sisi wajinga, please Riggy G and your team, mwache kupanga Wakenya.
Naam, mtazamaji, ndo ngoma ya siasa ambayo inazidi kuchezwa humu nchini. Tuangazie mengi.